Point ni zaidi ya habari.
Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa nPoint Online TV, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha michezo na burudani, na taarifa tulizo nazo katika wakati huu ni timu ya Manchester United ilipata ushindi mnono hapo jana, lakini habari nyingine tulionayo ni Mayele asaini hadi 2024, lakini katika upande wa burudani Airisha Show akutwa na corona. Je, ni nani? Tufuatilie zaidi. Hapo jana timu ya Manchester United ilipata ushindi wa bao 1 dhidi ya Leicester City katika dakika ya 23, ambapo mfungaji wa goli hili alikuwa ni Jadon Sancho. Lakini tukija hapa nyumbani, Mayele mshambuliaji wa Yanga raia wa Kongo ameongeza mkataba wake wa kubaki Yanga hadi mwaka 2024. Mayele kwa muda mrefu alikuwa akihusishwa na tetesi ambazo mlikuwa mkizisikia za kwenda kule Pirates Afrika Kusini au Berkane Morocco pamoja na Al Ahly ya Sudan, lakini tunaona Mayele ameongeza mkataba wake na atasalia katika klabu hii ya Yanga hadi 2024. Lakini katika upande wa burudani, mwimbaji star wa Bongo Flava Alikiba ametangaza kusitisha safari yake nchini Marekani ambayo ilikuwa ianze leo Septemba 2 baada ya kukutwa na virusi vya corona. Katika taarifa yake kwa mashabiki, Alikiba ameelezea masikitiko yake na kusema hakuna kitu muhimu kwake kama afya ya bendi yake, timu yake pamoja na washabiki. Hivyo wamelazimika kuahirisha safari hii hadi pale atakapopata hali nzuri au atakapopona, ndipo atakapoendelea na safari yake ya kwenda kule Marekani kwa ajili ya kufanya tamasha hili. Na Alikiba anasema anaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza, na Mungu akijalia, anasema tutaonana hivi karibuni. Nikukaribishe uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la nPoint TZ na YouTube kwa jina la nPoint. Nikutakia wakati mwema. Asante sana.